Moja kati ya mitandao ya kijamii ambayo watu wengi wamekuwa wakifuatilia kwa sasa hivi, basi Boomplay umekuwa ni moja kati ya mtandao ambao wasanii wengi na mashabiki wengi wamekuwa wakifuatilia mtandao huu wa Boomplay. Sasa siku ya leo kuna takwimu ambazo tumezipata kutoka mtandao huu wa Boomplay. Umeleta takwimu hizi kuanzia msanii wa kwanza namba 1 katika nchi ya Tanzania mpaka namba 10 katika nchi ya Tanzania, au wasanii bora wa 10 katika nchi ya Tanzania ndani ya mtandao ule wa Boomplay. Nitaenda kukusomea majina moja hadi la 10 ili mradi uweze kujua ni msanii gani ambaye ameshika namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 10 katika mtandao ule wa Boomplay mwaka huu 2021. Na pia nikukumbushe tu kwamba moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakimake headline sana sasa hivi katika mtandao wa kijamii, na sizungumzia katika mtandao ule wa Instagram, basi Harmonize amekuwa ni moja kati ya msanii huyo na amekuwa akitake over katika mtandao ule wa Instagram. Sasa tukianza na msanii wa kwanza katika mtandao huo wa Boomplay, basi Harmonize ameshika namba 1 katika mtandao huo wa Boomplay, na lakini namba 2 ameshika msanii yule kutoka pale lebo ya King Kiba ama kutoka lebo ya Kings Music, anamzungumzia mtu mzima Alikiba. Lakini namba 3 ameshika mtu mzima kutoka Next Level Music na mzungumzia mtu mzima Rayvanny. Namba 4 ndiye bosi baba kutoka lebo ile ya WCB, namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini namba 5 ni huyu kijana ambaye anakuja kwa kasi sana sana sasa hivi katika muziki wa Bongo Flava, anatokea pale lebo ile ya Next Level Music chini ya msanii yule Rayvanny. Bwana Mac Voice anakuja vizuri kweli kweli, na tukumbuke kwamba Mac Voice ndiye msanii wa kwanza kusainiwa katika lebo ile ya Next Level Music chini ya msanii yule Rayvanny. Lakini namba 6 anashika Mbosso kutoka lebo ile ya WCB. Namba 7 ni African Princess Nandy, namzungumzia hapo. Lakini namba 8 na ameshika Joeboy, huyu ni msanii kutoka nchini Nigeria. Hapa kidogo amekuwa amejichanganya mtandao huu wa Boomplay. Basi namba 9 amekuwa Marioo, namba 10 ameshika Zuchu kutoka pale lebo ile ya WCB. Bwana, ukiangalia katika hii takwimu ya Boomplay, hao ni wasanii 10 bora ndani ya mwaka huu katika mtandao ule wa Boomplay katika nchi ya Tanzania. Lakini namba 9 hapa, namba 8, sorry, namba 8 wameweka Joeboy. Joeboy ni msanii yule kutoka nchini Nigeria, lakini wamekosea kuweka takwimu hii vizuri. Basi kuna kitu ambacho kitakuwa hakijakaa sawa katika mtandao huu wa Boomplay. Sasa siku ya leo tumekuwa tukishangaa kuona uwazi kabisa kwamba Harmonize ameshika namba 1, lakini msanii mkubwa ambaye kutoka lebo hii ya WCB, anamzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, ameshika namba 4 kuliko Rayvanny. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini Diamond Platnumz ameshika namba 4 wakati kijana wake Rayvanny ameshika namba 3, amekuwa juu yake. Ni kwa nini imekuwa hivyo? Hii inatokana kwamba wasanii wengi kwa sasa hivi katika msanii yule Rayvanny amekuwa na kolabo kubwa katika muziki wa Bongo Flava, ukizingatia hata kolabo yake ile ya Maluma ambaye alifanya remix ile ya ngoma Tetema. Mama Tetema ni ngoma kubwa kweli kweli sasa hivi, na ngoma ambayo imekuwa ikienda viral na imekuwa ikipata wafuasi wengi na mashabiki wengi katika mtandao ule wa YouTube. Ndio maana basi Boomplay wameweza kumpa namba 3 Rayvanny, namba 4 wakampa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz sasa hivi amekaa kimya na hajatoa ngoma tangu kidogo muda kidogo katika mtandao ule wa YouTube na katika mtandao ule wa Boomplay. Bwana, takwimu ndio kama hivyo unavyoona hapo, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ndiyo yupo on top katika wasanii wote 10 katika nchi ya Tanzania na ndiye ni msanii bora ndani ya mwaka huu katika mtandao ule wa Boomplay. Katika wasanii hawa wote 10 wameangalia nyimbo na wameangalia wasanii ambao walikuwa wafanya matukio mengi ndani ya muda mchache katika mtandao huo Boomplay na ndani ya nchi ya Tanzania kwa ujumla. Bwana, msanii huyu Harmonize ameshika namba 1 katika mtandao huo Boomplay. Tutapata takwimu nyingine kutoka mtandao ule wa Audiomack na Apple Music katika mtandao huo wa Tanzania. Bwana, kama unavyoona hapo wasanii ndo hao wa 10, amekuwa ni Zuchu katika listi hiyo ya wasanii 10 katika mtandao huu wa Boomplay. Tukianza kwa kuhesabu wasanii ambao wametoka chini ya lebo ile WCB ni Rayvanny, Diamond Platnumz na Mac Voice amekuwa ametoka lebo chini ya WCB ambaye ni namba 3, namba 4 amekuwa ni Mbosso, namba 5 amekuwa ni Zuchu. Hivyo basi wasanii watano wametoka katika lebo ile ya WCB chini ya mkurugenzi wao pale ama record label CEO ambaye ni Diamond Platnumz. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa msanii yule Harmonize, na nishawazi kabisa kwamba Harmonize kwa sasa hivi yupo on fire kabisa katika mtandao yoyote ya kijamii, ikionyesha wazi kabisa yeye ndio msanii bora ndani ya mwaka huu 2021 na mwezi huu wa 11. Bwana, ukiwa kama mdau, hakikisha comment yako swala hili, tuambie wewe unaonaje takwimu hizo zimekaa vizuri ama hazijakaa vizuri, ama wamekosea wapi hapa Boomplay kuhusu hizi takwimu ambazo wamezipanga katika mtandao huu wa Boomplay. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba hakikisha na like na share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo subscribe. Bwana, mimi langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.